Ni video ya dakika 1 na sekunde 35 inayozidi kuibua hisia mseto katika mitandao ya kijamii. Tukio ambalo limewaacha wafanyikazi wa hoteli moja iliyoko 8th Street mtaa wa Eastleigh wakihofia maisha yao baada ya majambazi kunaswa kwenye kamera za CCTV wakitishia wafanyikazi wa hoteli na kuwapora mali yao. Ilikuwa ni alfajiri mwendo wa saa 9:30. Mwanamume huyo anaonekana kushika bunduki mkononi huku akitishia wafanyikazi wa hoteli hiyo. Kijana huyo ambaye amevaa shati nyekundu ndiye aliyekuwa wa kwanza kuporwa simu yake. Na baada ya hapo jambazi huyo anaonekana kuingia ndani ya hoteli. Tukio hilo limewaacha wafanyikazi pamoja na wasimamizi wa hoteli hiyo wakikadiria hasara haswa ya simu ambayo imekuwa muhimu kufanyia malipo. Kulingana na msimamizi wa hoteli hiyo Abdullahi Aden, majambazi hao walisitisha operesheni ya hoteli hiyo kwa muda,
Leo tunasema leo asubuhi mida za saa 9 na dakika 40 hapo ndo walikuja hao vijana, walikuwa wawili na bodaboda rider wakiwa watatu. Bodaboda pia hawakuleta hapa karibu, mimi pia nione number plate ingesaidia, hawakuleta. Ni walikuwa wawili ambao wote walikuwa na mabinduki, moja amesimama huko nje, moja naye ndo aliingia ndani. Ni kama tu backup alikuwa anampea.
huku wakiachwa wakiwaza na kuwazua jinsi watakavyojinusuru kufuatia tukio hilo.
Tuwezi sema walikuwa watu ambao walikuwa wanajua kama kuna watu hapa. Ni kama tu ghafla walikuja, kwa sababu walikuwa wanafukuzana na watu wakikuja. Walikuja ghafla. Of which siku hizi imekuwa kesi kadhaa inafanyika. This is the second case ambayo tunapata sasa hii, ambayo nimeona kwa CCTV mimi. Kulikuwa na juzi juzi nyingine ilifanyika hapa within Eastleigh ya sijui ni Mali Electronics, nilikuwa nimeona CCTV yake. Kuangalia amani yako uone nitatoka hai, kwa sababu nikifungua hauko sure kama nitakujiwa ama sitakujiwa. Itabidi utoroke. Which naweza sema kila upande naye itaumiza kiinchi na itatumiza sisi pia, because sisi ndo wale watu ambao wanatoa revenue, which taxpayers in short. Leo mimi nikisema biashara yangu haitaenda mzuri, obviously my tax will go down.
Aidha, Aden pamoja na wafanyikazi wa hoteli hiyo wameripoti tukio hilo katika kituo cha polisi huku uchunguzi ukiendelea. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.